Na mpenzi mfuatiliaji wangu wa Aza Media Channel, nataka nikufahamishe kuhusiana na mlima Hanang. Je, unaufahamu mlima Hanang? Na hizi ndizo sifa za mlima Hanang ambao umeleta madhara huko katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara, ambako kwanza mlima huo Hanang umekuwa eneo la hifadhi kwa namna moja au nyingine kwa vizazi, lakini ni katika miaka ya hivi karibuni tu ndipo ulipofikia hadhi ya hifadhi ya misitu wa asili. Huu ni mlima Hanang. Mlima Hanang ni mlima wa volkano uliopo wilayani Hanang mkoani Manyara, ukiwa na mwinuko wa mita 3420 juu ya usawa wa bahari. Ni mlima wa nne kwa urefu nchini Tanzania baada ya mlima wa Kilimanjaro, mlima Meru na kilele cha Los Malsin katika nyanda za juu za Ngorongoro. Mlima Hanang ambao unapatikana katika bonde la Ufa takriban kilomita 250 kutoka Arusha ni volkano iliyolala. Volkano zilizolala ni volkano ambazo ni tulivu, lakini zinaweza kulipuka tena katika siku zijazo. Ikiwa volkano imekuwa kimya kwa miaka mingi, ikilipuka tena au kuonyesha shughuli, inaitwa volkano tulivu. Naam. Lakini pia unapozungumzia mlima Hanang ni mlima ambao umekuwa eneo la hifadhi kwa namna moja au nyingine kwa vizazi, lakini ni katika miaka ya hivi karibuni tu ndipo ulipofikia hadhi ya hifadhi ya msitu wa asili. Hifadhi yake ya msitu ina eneo la kilomita za mraba 58.66 ikilinda eneo la msitu wa kijani kibichi na wa milima kwenye miteremko ya juu zaidi ya mlima. Mlima huo mrefu katika eneo ambalo kwa ujumla ni nusu ya ukame katika wilaya Hanang na wilaya ya mikoa jirani umekuwa chanzo kikuu cha maji safi kwa watu na mifugo inayopatikana kwenye miteremko yake. Maji hupatikana kupitia idadi ya vijito vinavyotoka kwenye misitu ya kijani kibichi. Miongoni mwa mikondo mikuu ni Himiti na Gendabi ambayo ilifurika na kusababisha maafa kwa wakazi wa Kateshi na Gendabi mtawalia. Na kwa upande mwingine, katika miaka ya hivi karibuni mlima huo umekuzwa kwa utalii haswa kwa wapanda milima, huku njia kuu ya kilele chake ikiwa ni mji wa Kateshi ambao ulikumbwa na maafa ya mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu takribani 57 mpaka sasa na kujeruhi wengine wapatao 87, na tunaona na wengine wamekosa makazi kutokana na mafuriko hayo, kutokana na maji kujaa, lakini pia tope zito kushuka ambalo lilisababisha maafa na wengine kufariki. Huo ndio mlima Hanang ambao nimependa leo hii nikufahamishe. Na ukitazamia, huu ni mlima wa nne kwa urefu nchini Tanzania, mlima wa nne nchini Tanzania kwa urefu kama ambavyo unaona katika picha, huu ni mlima wa nne kwa urefu Tanzania. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aza Media channel yako, tunakufahamisha mengi makubwa zaidi. Endelea kukaa karibu na Aza Media hii tukufahamishe nini ambacho kinaendelea kujiri juu ya waathirika wa mafuriko huko Hanang katika mkoa wa Manyara. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aza Media channel yako, lakini itakuwa ni vizuri zaidi ukiwaambia wengine juu ya media hii. Tafadhali sana tusisahau kuendelea kuwaombea ndugu zetu ambao wamepata maafa huko Hanang katika mkoa wa Manyara. Tafadhali sana usisahau kuwaombea ili afya zao zizidi kuimarika. Hii ni Aza Media Channel.